So we're here at Saidia Barber Shop. Come get your cut. We're located here in Wyndham Vale. As you can see, we've got everything. Just, you're welcome. Come get your cut, and it's the best in town. Thank you.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa VMTV? Ni mimi mtangazaji wako hapa mara tena, naitwa Dieudonne na leo tuko hapa kwa Kanumba. Kanumba. Hivi jina Kanumba imekuja namna gani?
Ni story ndefu sana. Jina ya Kanumba ilivyokuja, nitoka Afrika, Malawi.
Ndio.
Jamaa mmoja ndo alinipa, ikafika nashika hapo hapo.
Kanumba.
Na mpaka hivyo watu wengine wanashindwa kujua jina langu, wakitafuta kwenye wanataka kuja kucheviwa, sio nani, wakiuliza jina langu la kweli, au unataka kusema Kanumba?
Wanaandika Kanumba.
Huyu ndo nilikuwa natafuta huyu.
So hivi yani jina lako la kweli unaitwa nani?
Mimi naitwa Wilonja.
Wilonja. So mtu akitaka kukutafuta anaandika aje kwa Instagram ama Facebook?
Mtu akitaka kutafuta kwenye Instagram andika William Saidia Barber Shop.
Saidia Barber Shop. Ina maana ndio jina ya duka hili.
Yeah, Saidia Barber Shop. Yeah, ndio jina ya duka hili.
Okay.
Yeah, ukiandika Facebook unanipata.
So,
Ukiandika Instagram sana sana huwaga niko Instagram, ndio kuna watu wengi nawapata Instagram.
yeah.
Ukiandika Saidia Barber Shop kabisa umenipata.
So ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa tuko maeneo ya saluni kama unavyoona nyuma yangu hapa. So ndio maana tumeanza na mambo ya Saidia Barber Shop. So ukisikia Saidia Barber Shop maana yake ni saluni, na saluni mwenye nayo hapa ni Kanumba ama Wilonja. So ndio maana unatufuatilia. Na so umeanzaje ku mambo ya kushevu? Tuli yako ya kwanza imeoga aje?
Ya mambo ya kushevu nimeanza hapo Malawi, kwenye refugee camp Dzaleka.
Ndio.
Ya, ilikuwa ni vigumu kwa sababu mpaka upate sehemu ambayo utajifunza kushevu ilikuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo nikapataga bahati, jamaa mmoja akanisaidiaga jinsi ya kuwa anifundisha kushevu. Nilijifunza muda wa karibuni hata miezi mitatu minne niko najifunza tu. Nilikuwa ananipa kidogo hata hela yangu ya kununua sabuni, ya kununua chapati restaurant, hivyo mimi natulia.
So kichwa chako cha kwanza unaanza shevu, unaweza tupatie experience kidogo namna gisi imekuwa?
Kitu changu cha kwanza kushevu ilikuwa ni vigumu sana.
Ndio.
Ilikuwa ni vigumu, nilikamata kitu angalau saa.
Ndio.
Saa na hakukuwa hata eti ana nywele nyingi kwa sababu sijui nitaanzia wapi nitamalizia wapi.
Ndio.
Nilichukua kitu cha saa nzima niko na mshevu huyo jamaa. Na sikumalizia hata jamaa mwenye saluni akaamua kuchukua mashine akasema nipe, naona unahangaika sana.
Yeah, kwa ufupi yani nimekushindaga tena kwanza.
Ili nishinda nikasema ndio hivi.
Yeah.
Kwa kushika mashine muda mrefu kwa nikasema hivi
Yeah, wanasemaga kila kitu mwanzo inakuwa vigumu, lakini ukizoea kila kitu kinakuwa easy.
vigumu kweli. Baada ya hapo kuendelea kujifunza.
Yeah.
Nilikuwa nataka kukata tamaa kwa sababu mambo ya mpira ilikuwa nichukua busy sana.
Umekuwa sana mpira?
Nilikuwa nacheza mpira kambini sasa. Sometimes ananiambia kuna watu wa kushevu wengi, njoo ushevu bwana. Tuna mechi sitakuja. Anaona udogo wa iko serious hata.
Yaani kwenye mpira umekuwa sana namba ngapi wewe?
Kwenye mpira nilikuwa nacheza namba 3. Nilikuwa nacheza namba 3. Baada ya hapo nikachange namba, nikaanza kucheza katikati namba 6.
Ndio.
Tena nikatoka kwenye kucheza mpira nikakuwa tena kocha.
Yaani kazi yote umepiga.
Nimepiga.
Kwa hiyo watu wa kambini kule wanakufahamu mambo ya mpira.
Wengi wao wananifahamu, wengi wao wananifahamu.
Ndio.
Dzaleka iko Malawi.
Na umetoka lini kambi unakuja hapa Australia? Mwaka gani?
Nimetoka 2013 mwezi wa 10 tarehe 13.
Ndio. Oh, umeshakawia sana hapa Australia.
Shakawia miaka 10 tunaenda 11 hivi.
Sawa. Umekuja hapa Australia tayari umeshajua kunyoa ama?
Nimekuja Australia nimeshajua kabisa, nimeshakuwa mtaalamu.
Yeah.
Nilivyofika hapa nikaona watu weusi sio wengi, wa Afrika sio wengi. Nikapuuzia nikasema sita chef tena. Sababu unashevu mtu mmoja wawili, unakaa wiki mbili au shevu tena. Nikasema hii kazi huku, hii huku hakuna huku.
acha nifanye zingine kazi tu. So ikachukua muda karibuni hata miaka kama 9 sishevu. Nilienda kwenye barber shop fulani nikakuta wanashevu hapo hapa hapa Australia.
Hapo Australia. Ndio.
Nikaona jinsi wanashevu na nikaangalia watu jinsi wanavyolipa hela na jinsi wanavyosheviwa, sivyo ndivyo wangepaswa kusheviwa, lakini wanalipa. Nikasema kwa nini na mimi sifungue? Kwanzia hiyo siku na mimi nikapata ile roho ya kusema acha nisaidie watu nifungue tu, kwa sababu ninavyoona wanavyosheviwa.
Kwa namna unasema tu kusaidia watu, yani ina maana unashevu watu kwa bure ama
Sio kwa bure, yani wasaidie wapendeze.
au unafanya?
Yani waongezee ladha nyingine.
Ndio.
Kwa sababu nilivyoona wanasheviwa wala wanakosea, mimi nilikuwa najua, sikuwa napenda niingie, lakini niliona acha nianze kushevu.
Na umerudi kushevu tena mwaka gani?
Kurudi kushevu kabisa serious, nilikuwa serious tena na kushevu ilikuwa mwezi wa 4. Yeah, mwezi wa 4 hapa 2014 hapa hapa huu mwaka huu.
Mwezi wa 4 huu mwaka. Ndio.
Ndo nilisema nikaanza kununua mashine. Mashine ziko bei usizione hivyo.
Naona hapa na mashine za kutosha.
Mashine ziko bei, kuna mashine hata 300, kuna 250, kuna ya 600 iko hapo, na hizi hapa za 400 na kitu.
Ndio.
Ni bei kweli.
Ni mtaji unaona umeanguka hapa.
Yeah, naomba kuinvest kabisa kwa sababu unapaswa ununue kitu cha original ili kikawie. Zipo za fake online za dola 150. Kama uko ni kinywa hizi unajiamini, unapaswa kununua za original.
So kwa hiyo hapa una chef peke yako ama kuna mtu ambaye unasaidizana naye kwa ajili ya wateja kama wanakuwa wengi ama unafanya namna gani?
Hapa niko ngali peke yangu kwa sababu bado natafutisha wateja. Wakati watu watakuwa wengi, nitajaribu kutafuta mtu ambaye anavijua ili tuweze tukasaidiana.
So, na naona hapo unafanyizia kwenye garage yako. Hapa si ndio kunaishi?
Hapa ndo kwangu.
Yeah. Yaani mipangilio ya kufungua saluni una ama?
Ninayo mipangilio ya kufungua saluni ninayo. Bado tunatafutisha wateja, tuangalie tupate watu wangapi. Tukipata watu wa kutosha, kwa sababu kama una wakilia wengi huwezi ukaenda shopping center kufungua, utaomba. Utaomba kabisa na utafunga, kwa sababu unabidi uanze chini, utafutishe, uangalie hiki kitu nikifungua kitashika kweli. Na ndio maana nimeanza kwanza hapa, ili nikienda kwenye shopping center niwe naangalia angalau hata kwa wiki nipate hata vichwa vitano, kwa siku hivyo viwili vitatu vinne, una balance na rent, kwa sababu ku rent ni
Yeah, kwa sababu najua hapa Waafrika wengi huwa wanaogopa kwa kuanzisha biashara kama hivi, kuanzisha saluni. So wanasema kuna changamoto ambazo zinakuwa wakati mtu anapenda kufungua biashara. So wewe umeshakutana na hiyo challenge ama
yeah, nishakutana na hiyo challenge kwa sababu nilikuwa nafikiria kuhama kwenye shopping center. Niliwahi kuuliza chumba fulani hapo juu, ananiambia chumba ni kama kitu cha 3,000 kwa 4,000 hivi kwa mwezi, unaona.
kwa mwezi?
Na zingine zinazidi, kuna vyumba hata 6,000 7,000.
Pesa nyingi sana.
Sasa inatokana na ukubwa wa chumba ulivyo, unaona. Sasa unawaza kwa sababu nikifungua hapa nitapata hela kabisa ya kufikisha kwa huo mwezi, hiyo 3,000 nitaipata, au na wateja hao wa kufikisha hiyo hela, kwa sababu unatumia umeme, unatumia kila kitu, unastahili ulipe. Unaona, sasa nakuwa unapaswa waze hivi vyote.
So, na wewe unapiga vichwa vyote kwa sababu kuna vinyozi ambao ukiambiwa washevu mzungu inakuwa kwao vigumu, ama kuna wale ambao ukiwaambia washevu wa Afrika inakuwa kwao vigumu. Wewe unapiga vichwa vyote.
Yeah, mi nanyoa kila aina ya nywele, kila aina ya nywele mimi napiga kabisa.
So, umejifunzia wapi kushevu wazungu? Na wanasema inakuwa vigumu sana kushevu mzungu.
Nimejifunzia hapo Malawi, kuna basho fulani nimeenda kufanya kazi sehemu moja inaitwa Mponela.
Ndio.
Ndo nimeenda hapo, kulikuwa Wahindi, nianza kushevu Wahindi.
Ndio.
Unaona, nianza kushevu Wahindi ndio nikapata experience hapo ya kunyoa nywele za watu tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unapiga nywele zote.
Zote kabisa, awe wa wapi wa wapi na shave.
Yeah. Kabisa ndugu mtazamaji, kama vile unavyomsikia hapa ndugu. So na wewe kama unahitaji kusheviwa, anapatikana hapa Wyndham Vale.
Yeah.
So sijui kama utapana address ama namba yako ili kwa mtu ambaye anahitaji kuja kumshevu.
Yeah, namba ni vizuri kwa sababu namba utaniandikia message, nitajua Unakuja wakati fulani, kwa sababu hapa tunatembelea na booking.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Kama booking umekuta watu wamekaa hapo, unasubiri, utasubiri hata saa moja hata saa mbili ya kubuki.
Unatonda mstari. Ndio.
Kwa hiyo ukitaka kunitafuta kwenye namba zangu za simu 04 38 430 240, na kwa Instagram Saidia Barbershop.
Eh. Ndio. Ndio.
Utanikuta hapo, ni DM tu, nitumie message, utajibiwa baada ya sekunde chache, utakuwa umeshajibiwa message yako na utapewa saa na muda ambao utakuja.
Ndio. Yeah, kwa kweli naona unashevu vizuri. Ndio mtazamaji, kama vile unavyonitazama mimi hapa, amemaliza kunishevu tu kwa muda tu kidogo hapa. Nadhani mwenyewe unaona kazi ambayo anafanya ni kazi nzuri sana. So sisi tuko nyuma yako kukusupport tu na tunatumainia Mungu atasaidia, kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Waende wakaniangalia kwenye Instagram, kuna picha zangu, watarizika wenyewe.
Ndio.
Ukiona huyu mtu anafaa, unakuja anakushevu.
Ndio. So tunashukuru sana kwa muda wako kabisa. Watu wengi ukiwaomba interview kama hivi, maisha ya hapa Australia kila mtu yuko busy busy, so inakuwa ni vigumu sana, lakini wewe umetukubalia na kutupatia muda, tunashukuru sana kwa kweli.
Nashukuru sana. Yeah. Na mimi nashukuru kabisa sababu hii itaniongezea na mimi watu kunijua zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu hii biashara kama yetu hii inaomba vitu vingi sana. Mtandao, yani watu wako mitandaoni, kwa sababu kuwaona watu hapa ni vigumu.
Kabisa.
Watu wanaenda kwenye TikTok, wanaenda Facebook, wanaenda Instagram, ndo wanaona huko.
Ndio.
Huyu mtu yuko located kwenye hii area, ngoja nimwandikie. Unaona?
Ndio.
Anakuandikia kwa sababu hizi mambo ya mitandao ndo anasaidia.
Kabisa, ni kweli. So nakushukuru sana kwa muda wako ndugu mtazamaji, kama unavyomsikia, ukihitaji na wewe kusheviwa, so unaweza kumtafuta tu na akakushevu vizuri vizuri. So sijui kama kuna swali ambao umehitaji nikuulize na sijakuuliza ili upende kuwafikishia.
Yeah, swali lipo kwa sababu kitu ninachosema community itusupport, kwa sababu kufanya business ni kitu kigumu sana.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Njoo usheviwe wakati wote, muda wote ule. Support yenu ni kubwa sana community. Kama nilivyotoa hapo address zangu ambazo napatikana. Naomba support yenu kama community ya Wakongomani, muweze kufikisha message kwa rafiki wengine ambao sio Wakongomani ili waweze kunijua zaidi. Vijana wenu waendelee.
Ndio. So asante sana, nikushukuru na nikushukuru pia na wewe ndugu mtazamaji, na washukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kutupatia na muda wako kupata kutuangalia. Tunafika ukingoni na nyuma ya kamera tuko naye ni Le Baba, anaitwa Mr. P mwenyewe. So asante sana, bye.
Wow, mtazamaji, na tumemaliza interview yetu hapa na vijana wa Victoria Media TV. Kweli mambo yote yameenda vizuri, tunashukuru. Wanaomba support yenu, subscribe kwenye YouTube zao, wape like, wape comment. Wanafanya kazi nzuri, wanasaidia community, na hii ndio tunahitaji kama community ya Wakongomani hapa Victoria, wasupport kwa kila njia. Wako Instagram, yeah, wako Instagram utawapata, TikTok, Facebook.
Yeah. TikTok.
Na kama naona shida ya kuonesha biashara yako, watafute, watakufanyia na wenyewe ili waweze kupandisha community juu. Asanteni sana.